Habari yako mdau wangu mpenzi mfuatiliaji wa channel yako pendwa Bin Haji Online TV. Ninayekuletea matangazo haya ni mimi Bin Haji ambaye leo nimekuandalia stori fupi ikihusiana na Yanga. Nungwi kumenoga, Yanga wana jambo lao sasa. Bwana Hassan Bumbuli juzi katika siku ya tarehe 11 mwezi wa 4 2021 alikaribishwa Nungwi kuja kuzindua tawi jipya la wana Yanga, wana Jangwani. Sasa mimi sina la ziada. Hebu endelea kukaa kitako na jali muda na pia usikilize hii habari ambayo Hassan Bumbuli ameizungumzia. Karibu na uendelee kuwa nami.
Kujiunga na klabu yao ya Yanga, tofauti na pale mwanzo ambapo kulikuwa kuna mlolongo kidogo mrefu. Kwa hiyo tunaomba kidogo muendelee kuwa na subira katika kipindi kama cha wiki 3-4 kabla hatujatangaza rasmi namna ambavyo mnaweza mkajiunga kuwa wanachama wa Yanga. Na niwadokeze tu kwamba katika mfumo unaokuja utakuwa ni mfumo rahisi na wa kisasa. Sasa hivi hapo ukiangalia kuna pesa za kimtandao zinafanya kazi. Kuna Tigo, Zantel, Airtel, Halo Pesa na kitu kama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na kwenye simu zetu huku tumeunganisha sim banking na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kujiunga na wanachama wa Yanga kwa sababu tutarahisisha watu waende kwa njia ya mtandao. Ukiwa na simu yako ya mkononi, tutatoa kodi ambayo utabonyeza hiyo kodi itakwambia wewe Hassan Bumbuli unataka kuwa mwanachama wa Nungwi, ombi lako limepelekwa tawi la Nungwi Zanzibar. Kwa hiyo katibu wa tawi hili atakuwa na kodi namba ya tawi lake. Kwa hiyo nikisema mimi Hasani na natokea Nungwi, atakuwa ananifahamu. Kama anifahamu anakataa pale pale kwenye mtandao, bwana huyu Hasani huyu mamluki. Si tunajua kwamba wanakujaga na tunajua watakuja, lakini tunawekea mfumo huu wa udhibiti kwamba katibu ndo atakayejua kwamba aha, katika leje yangu huyu Hasani hayumo. Kwa hiyo atakataa pale kwenye mtandao, na mimi nitarudishiwa ujumbe, bwana wewe umekataliwa, wewe Nungwi hautambuliki, si ndio? Lakini akikubali huo ujumbe utakuja kwangu, nimekubaliwa. Huo ujumbe utakwenda makao makuu, na huo ujumbe utanielekeza namna ya kulipa kwamba umekubaliwa kuwa mwanachama wa Yanga, ada yako ya mwaka ni kiasi hiki, unatakiwa ulipe kabla ya kupewa namba yako ya wanachama na kadi yako.
Hao wana Simba wafanya fitina hao babu. Washaongea na Zefu.
Kwa hiyo ukishapata ujumbe huo unaelekezwa namna ya kulipa. Ukilipa utapewa ujumbe, utakuja kwa huyu, yeye atabonyeza pale kwamba kwenye tawi lake wewe ni mtu wangapi.
Sikiliza huko jamani.
Kwenye tawi lake atasema yeye ni mtu wangapi, na sisi kule tutakupa kadi namba ya wanachama wako, na baada ya hapo system yetu itakuwa Hello? Yes. Kwa hiyo baada ya kuwa huyu bwana amekukubalia, ujumbe utakuja, utakwambia kadi namba yako ni ipi, na sisi kule kwenye seva yetu itatoa taarifa za wewe kwamba huyu ni mwanaume au ni mwanamke, ana umri huu, anatokea tawi la Nungwi. Na sisi hapo sasa wana process kadi yako ndani ya wiki moja, popote pale ulipo Tanzania, kadi yako ya wanachama itakufikia.
Ndio.
Na kadi za wanachama za Yanga ni za kisasa. Hizi zitakazokwenda kuzitoa ni za kisasa ambazo zitakuruhusu kuweka pesa kwenye hiyo hiyo kadi yako. Ukija kwenye uwanja ambao unatumia system kama ile iliyopo uwanja wa Benjamin Mkapa au uwanja wa Uhuru, utaweza tu kufika pale na kuchanja kadi yako, wanakata hela yao, unaingia uwanjani.
Ndio.
Kadi hiyo hiyo ukiwa nayo unakwenda supermarket.
Hela yako mule, umenunua jezi yako ya Yanga, unafika pale unaambia kadi yangu ya Yanga hii hapa, kata 35,000 yako hapa. Sasa na kwa wale ambao watakuwa kadi za Yanga, maana yake kutakuwa kuna punguzo. Kwa hiyo ukifika pale unanunua bidhaa, wanachanja kadi yako hiyo hiyo ya Yanga, wanatoa pesa yao, wanakuachia pesa yako, unachukua bidhaa unayoitaka. Kwa hiyo tunakwenda katika mfumo wa kisasa kabisa ambao nadhani ndio timu zingine zilizoendelea zinafanya hivyo. Sisi tutakuwa wa kwanza, tunaamini na wenzetu wataiga.
Ngoja, mjomba. Naomba ijeuze, naomba ijeuze, naomba ijeuze.
Tulianza sisi benki ya Posta na wao wamekwenda Equity, ingawa wamebuma huko pia.
Jeuze, jeuze.
Hawaelewi elewi.
Wamechemka wale, si wanakurupuka.
Huwa wanaigaiga hapo, hawaelewi wanaiga nini.
Wanakurupuka wale. Hamna shida.
Kwa hiyo mwenyekiti na wanachama au wanayanga wa hapa Nungwi, mjue kwamba tumefika katika hatua nzuri sana, na tunaomba tu kidogo uvumilivu katika siku mbili hizi ili muweze kuwa wanachama kamili.
Asante.
Kwenye risala yenu mmezungumza kwamba mko 120 na ninaamini kama mlivyo na imani nyinyi kwamba mtaongezeka, na tunaamini hata wale wa upande wa pili ndugu zetu wanaweza wakaamua kuvua yale magwanda yao wakaja kuvaa jezi nzuri upande huu.
120 sijaorodheshwa bwana. Mtumba. Mjomba. Watavua mtumba, watavua mtumba ule.
Kwa hiyo tunawakaribisha pia, lakini pamoja na mambo mengine tunaamini kwamba mpira ni furaha, mpira unajenga umoja, unajenga undugu, si ndio?
Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi na Simba ni watani wa jadi, na utani wetu wa jadi huwa tunapenda sana tusivunjiane heshima,
Hakika. Kweli.
tusitukanane, tusipigane. Kwa hiyo popote pale wanapokuwa wenzetu wa Simba, sisi wanayanga ndio timu ambayo inaongozwa kwa ustaarabu. Kwa hiyo wanapokuwa na jambo lao wakitualika tuende tukashirikiane nao. Sisi hapa kama leo wamegoma kuja sawa, lakini tunajua wapo,
Wapo.
Tena kibao.
na tuwaambie tu kwamba sisi na wao upinzani wetu au utani wetu yani unaishiaga ndani ya dakika 90.
90 kweli.
Baada ya pale tunaendelea kutaniana kama wanajamii na tunaendelea kushirikiana katika kila jambo, si ndio?
Ndiyo manake.
Mwambie hivyo, maana wenzetu haya mambo hawayajui, yani hawayajui kabisa kabisa. Kwa hiyo wao kutokana na kutokujua kwao wanachukulia hili jambo kama uhasama, kama vita. Yani ukiwa shabiki wa Yanga wewe wanakuona kama adui.
Adui, jazba.
Sisi shemeji zao tunawaolea kwao, si ndio?
Wachane baba, wachane.
Ndio.
Wachane.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana mwenyekiti kwa kutualika, lakini pia kwa hatua hii, na kwa niaba ya uongozi tunaomba mara nyingi sana tunapofungua matawi tukishafanya sherehe kama hii basi tumemaliza, lakini kwa sasa tunataka matawi yawe active siku zote kwa ajili ya kuisapoti klabu yetu ya Yanga.
Timu.
Tuna mambo mengi tunayafanya sasa hivi. Tuna ujenzi wa uwanja na hosteli yetu pale Kigamboni unaendelea, mchakato unaendelea, na hivi karibuni tutamtangaza kampuni ambayo imeshinda zabuni kwa ajili ya ujenzi huo. Pale Kaunda uwanja wetu tunataka kuufufua, tayari kifusi kishajaa pale, maji hayaingii. Na hivi juzi mimi mwenyewe nilisimamia zoezi la wataalamu ambao wamekuja kwa ajili ya kufanya vipimo na kuangalia namna gani watarejesha ule uwanja katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tumekubaliana nao baada ya hiki kipindi cha mvua waje waweke mazingira vizuri ili uwanja ule uweze kuanza kukarabatiwa, lakini pia.